Allah. Almushriku ayuha almu'min yahrumu an-nikahu minhum wa inkahihim, ni haramu kumuoa mwanamke ambaye ni mushrika, ni haramu. Kadhalika ni haramu kumuozesha binti yako Muislamu mwanamume ambaye ni mushrik. Na leo suala hili watu wanalifanyia tasahul. Utamkuta Muislamu au binti wa Kiislamu ameolewa na baniani au ameolewa na Myahudi au ameolewa na Mnasara kwa sababu ya masalih dunyawiya, na wengine huolewa na Mashia. Naqulu hadha sarahatan. Au amchukua binti yake yule yule amuozesha kijana wake au binti yule ambaye ni mushrika, ni mshia, ni bohora, ni yahudia, ni nasrania, ni majusia, anamuozesha kijana wa Kiislamu. Na leo vijana wengi wajua sisi dini yetu inaturuhusu kuoa Mayahudi na Wanasara. Mashaallah, tabarakallah. Ushakuwa mufti wewe, sio? Fatawa ziko wazi. Ndiyo, naam, Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha nikah ya ahlul kitab, lakini kuna shurut, kuna shurut wa quyud. Si mujarrad ya kwamba sema mimi ni Mkristo basi wewe unakwenda unapiga chuo unafunga ndoa. Kuna shurut na kuna quyud. Muhsanatin ghaira musafihatin wala muttakhidhati akhdan. Awe ni muhsana, awe ni hurrun, awe ni afifa, si mchafu, si mzinifu. Wewe unakwenda Casablanca unamwokota mwanamke kisha unakuja unasema unamuoa ni Myahudi. Au Florida umempata kwa njia gani? Au kwenye night club. Allah anasema muhsanat, muhsana, hadhihi ghaira muhsana, hadhihi safiha, hadhihi khabitha. Wa ma'a dhalika, je, banati almuslimati alyawm hawapo? Ama hujawaona? Macho yanaona huku tu. Kisha hupatikana baadhi ambao huonekana ni mashaikhi wakafa, sawa, ni jambo lipo. Na sallallahu alaihi wasallam. Tumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah ameweka quyud, Allah ameweka dawabit, condition, masharti ya kukuruhusu wewe kumuoa mwanamke ambaye kwamba ni Yahudia au Nasrania. Ama binti wa Kiislamu hafai na hakuna njia yoyote ile ya kuolewa na mwanamume ambaye si Muislamu. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, wala tunkihu almushrikati hatta yu'minna wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walau a'jabatkum. Wala musiwaoe wanawake ambao ni mushrika hata watakapoamini. Usimuoe mwanamke ambaye ni mushrika mpaka aamini, pamoja na fasadi na uovu na mwisho mbaya ambao mengi mwayajua. Leo wangapi walikwenda wakaoa wanawake kama hawa? Mume anakufa, watoto wanakuwa wameingizwa kwenye Ukristo. Sasa wewe wakati wa kuoa kwako ulikuwa wao kwa matamanio ama ulikuwa wao kwamba watarajia watoto wema baada ya wewe kuondoka katika hii dunia kuombe dua? Umeacha dhuria saliha ipi? Au waladin salihin yad'u lah? Au ilikuwa hamu yako ni ghariza shahwania, ghariza insania? La, isiwe himma ya kuoa ni hii pekee. Naam, oa ili ujikinaishe, oa upate utulivu, lakini maa dhalik chagua na utarajie ya kwamba kutakuwa na dhuria baadaye. Wahitaji dhuria saliha. Wala tunkihu almushrikati hatta yu'minu wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau ajabatkum. Mjakazi ambaye ni mu'mina, maana msichana au mwanamke ambaye sura yake si mzuri, damima, khair min mushrika, ni bora kuliko mwanamke ambaye ni mushrika. Thumma qala subhanahu wa ta'ala, wala tankihu almushrikina hatta yu'minu, musiwaozesheni binti zenu wanaume ambao ni washirikina, hata akawa na pesa kama nini. Maana haya ndiyo watu ambao wanaoangamia kwa ajili hayo. Wanaangalia senti, senti zitakupeleka wapi? Utakufa utaziacha hapa hapa hizo senti zako hizo. Wa tudayyi hayataka wa tudayyi dinak wa tudayyi iyalak kwa umurun tafiha, kwa mambo ambayo ya kipuzi.
Wala tankihu almushrikina hatta yu'minu wala abdun mu'minun khairun min mushrik. Ukachukua binti yako ukamwozesha kijana ambaye mjakazi ni mtumwa, lakini maadama yu'minu billahi azza wa jalla ni bora kuliko mtu ambaye ni mushriki. Ayuha almu'minuna ibadallah, وقال سبحانه وتعالى: الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. Mzinifu mwanamume haowi ila mwanamke ambaye mzinifu kama yeye au mshirikina. Wazaniatu, na mwanamke mchafu mzinifu haolewi illa zanin au mushrik, na yote haya wahurima dhalika ala almu'minin, ni haram. Shirka wa zina ni haram. Kadhalika yaqulu subhanahu wa ta'ala: la hunna hillun lahum wala hum yahilluna lahunna. Wanawake ambao ni washirika, ni makafiri, si halali kwa wewe mwanamume Muislam. Kadhalika wanawake ambao ni waumini si halali kuolewa na wanaume ambao ni washirikina. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.